Naomba majina jamanini, tusiyahukumu bila kukijua kitendo cha kitu. Kuita kasida, kuita nashida, kuita nyimbo isiwe tatizo. Tuseme mtu amekuletea kitabu akakwambia hii Qur'ani, ukisoma usikia fulani mpumbavu, fulani mjinga, fulani kadhaa, tutasema ni sawa? Imeitwa Qur'ani, ni sawa? Tena nakwambia Suratul Baqara hii. La, kwa sababu tuangalia, hatuangalii ile heading iliyopewa. Maana kuna watu wanahukumu, kisha kusema tu hii kasida haifai, haramu, hii nyimbo. Tuangalie nyimbo ya sheria nini? Imeitwa nyimbo lakini ya sheria nini? Unajua kuita sio tatizo, kwa sababu nakupa ushahidi katika Qur'ani. Qalatil arabu amanna, walisema sisi ni waumini. Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Umeona? Wao walijipa jina, lakini ikawa lile jina lina mambo ndo lastahiki yale mambo yakiweko yapewe yale jina. Kwa hiyo nyimbo, mpaka tuitapo nyimbo ni kwamba kuna mambo fulani yazungumziwa ndani ya ile ndo ikastahiki iitwe nyimbo, lakini nyimbo haiwezi kuwa haramu au haiwezi kuwa halali ila yaliyomo ndani ya nyimbo. Kwa mfano mathalan, sisi kuna kitu twaita aqidatul awam, abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi daimil ihsani falhamdulillahi alqadimi alawwal. Tufaradhie mtu aseme imbeni abda'u bismillahi, sema kwani sisi huimba nyimbo? La, tumeita imbo kwa sababu wimbo huimbwa na hii kasida huimbwa. Kwa hiyo kasida, asli ya qasid ni utungo uliokusanya pande mbili, ndio ikaitwa kasida. Asli ya kasida ni utungo, ni shairi lililotungwa sehemu mbili, juzu ya kwanza na juzu ya pili, ndio ikaitwa kasida. Ndio hata ukasikia Waarabu wakwambia atini bibaitin min alqasida, nipe hata kama ubeiti mmoja katika kasida. Kwa hiyo kasida ikiwa imekusanya maelezo ambayo kwamba yakubalika katika sharia yafaa, ikiwa imekusanya maelezo hayafai katika sharia haifai. Ndiyo nyimbo, ndiyo nashida. Manake kuna wengine kwambia nashida ufaa, ukaenda kuzisikiliza hizo nashida hakuna hata moja lifaalo ndani yake. Kwa hiyo jina isiwe pingamizi yangu mimi na wewe, lakini tuyaangalie yale ndani. Kuna wasia wa kukuhusia kumwogopa Mungu, kushikamana na dini yake, kuwaheshimu wazazi, kuheshimu mke, kuheshimu mume, kuthamini watoto. Ahlan wa sahlan, haya ni maneno mazuri. Kuimba isiwe tatizo, kuimba kusiwe tatizo, lakini kinachoimbwa ni nini na chaimbwa kwa njia gani? Sio mimi mwanamume niko katikati hapo ati nawaimbia wanawake, la, wanawake kwa wanawake na wanaume kwa wanaume. Maana siku hizi jamanini, kusema kweli kumetoka mipaka, kumetoka mipaka. Mtu atakuja aite ni dini, mwanamume aimbie wanawake, hata kama ni nyimbo za kumtaja Mungu, asmaullah alhusna, majina ya Mwenyezi Mungu. Naona anaambia time, na mimi ndo niliomba hichi kipindi kiwe na muda mrefu kushinda mawaidha. Maona umuhimu wake sasa yaja hivyo. Manake nikikujibu mkato mkato nitakuweka njia panda. Kwa ufupi, mimi ni ufupilize namna hii. Sisi tuangalie yanayozungumzwa na njia inayozungumziwa. Kuna mahala patakiwa, sio wewe mwanamke uje mbele ya wanaume uanze kutuimbia hapa kwa sauti laini laini, hata kama ni Qur'ani bwana, usitulegeze legeze sauti. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema fala takhdha'na bilqawli, usilegeze legeze sauti. Sio manake leo kumekuwa kuna wanawake wanaimba mbele ya majukwaa kuwaimbia wanaume ati yani sababu na msingi ya kuambia sifa za Mtume. Hata kama sifa za Mtume usije wewe mwanamke mbele yetu tena ukaimba na macho kupeleka huku na huku na wewe mwenyewe umejipamba. Hata kama mkutusomea Qur'ani na mipangilio yake. Hili suala lilikuwa ni very important na nilikuwa nataka, sisemi mmepewa limeletwa kwangu ni mahala pake, lakini nilikuwa natamani nipate mahala siku moja nilizungumze, maana kuna sehemu nyingi nilikuwa nataka nizigonge, lakini insha Allah wafuatiliaji channel yangu watakuja kulikuta siku hiyo. Asante.
Kusoma.